Huu wakati kile kinahitajika ni yule ambaye aliye upande wa Yesu Kristo. Huyo ndiye na ambaye wanaotembea na Mungu kwa kuwa amekamilika katika jina la Yesu Kristo. Watu wa rika Nanyuki, wakubwa kwa wadogo, hizi ni nyakati za mwisho na ni nyakati za hatari. Ndugu yangu, sikiza katika maredio, sikiza katika televisheni. Ndugu yangu, kuna hatari. Mke anaua mumewe, mume anaua mke, watoto wanauana. Hizi ni nyakati zimejaa na hukumu mwingi. Kwa hivyo ni wakati wa kuamka na kujua ya kwamba kiini cha Bwana wetu Yesu Kristo kuja hapa duniani ni ili tusipotee, bali mwisho wetu tupate uzima wa milele. Na ili tupate uzima wa milele, njia moja ni kutubu dhambi. Hiyo ndiyo njia ambayo Mungu alituachia ya kuwa na kipatanisho, kutubu dhambi. Ndugu yangu, mtu wa Nanyuki, Mungu anataka tutubu dhambi zetu ili atuokoe. Pasipo kutubu dhambi hakuna wokovu, hakuna kukombolewa. Haleluya! Na ndiyo siku ya leo tumewaletea neno la Mungu ili watu wakamrudie kwa njia ya kutubu dhambi, maana hiyo ndiyo mapenzi ya Mungu wetu, na hiyo ndiyo ilifanya aje hapa duniani. Neno la Mungu linasema ya kwamba katika Yohana 3 kuanzia mstari wa 17, sikumtuma mwana ulimwenguni ili aje ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Watu wa Nanyuki, vijana wa Nanyuki, Yesu Kristo hakuwa amekuja ili muhukumiwe. Wamama wa Nanyuki, Yesu Kristo hakuwa amekuja ili muhukumiwe. Wazee, vijana, Yesu Kristo hakuwa amekuja ili muhukumiwe, bali alikuwa amekuja ili ulimwengu uokolewe, ili ulimwengu utolewe kwa dhambi, ili watu wamwamini akiwa yeye ndiye njia, akiwa yeye ndiye kweli na yeye ndiye uzima wa milele. Hakuna nabii njia, hakuna mchungaji njia, hakuna kadina njia, hopu siyo njia. Yesu ndiye njia, ukweli na uzima wa milele. Na ndiyo neno la Mungu linasema ya kwamba katika Yohana 10:10 neno linasema hivi, kazi ya shetani ni kuua, kuharibu na kuchinja, lakini Yesu Kristo alikuwa amekuja ili tuwe na uhai na tuwe na tele. Haleluya! Yesu Kristo alikuwa amekuja ili tuwe na uhai na tuwe na uhai tele. Mtu wa Nanyuki, asubuhi ya leo neno la Mungu linakuletea uhai, maana wengi ingawa wako hai bali wamekufa, na ndiyo neno la Mungu linakuja ili kuvuvue, kwa maana wakati unapoendelea na dhambi uko hai lakini umekufa, maana maisha yako ya kiroho imekufa. Kwa mwenendo unaoendana naye unaonekana ukiwa hai lakini umekufa. Haleluya! Maana ndugu yangu, ni nyakati za hatari, na ndio unaona wengi kile wanatamani ni uovu, maana wachafufuliwa ili kutenda mema. Wengi wanatamani ushoga, watu wanatamani usherati, wivu, ugomvi na wizi.